Serikali mkoani Kigoma imesema imejipanga tayari na ujenzi wa soko jipya la kisasa la Mwanga, ambapo mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amesema anatarajia ifikapo Juni 30 mwaka huu wafanyabiashara wote watakuwa wameshahama Mwanga sokoni na kwenda katika eneo jipya ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kufanyia biashara zao kwa kisubiri soko jipya likijengwa. Mkuu wa mkoa Andengenye amewatoa hofu wafanyabiashara ya kwamba kila mtu atapata nafasi ya kufanyia biashara, kwani soko hilo litakuwa la kisasa na litaweza kuwatosheleza watu wengi. Ujenzi huo wa soko la kisasa Mwanga pamoja na mwalo wa Katonga unatarajiwa kujengwa kwa ufadhili wa Benki ya Dunia chini ya mradi wa Tactics.
Katika miji 45 tu ambayo ilikuwa imeteuliwa kwenye mradi wa TACTIC kwa ajili ya kupata kuwemo kwenye miradi hiyo, sisi tumebahatika Kigoma Manispaa kuwemo katika miji 26 ya mwanzo ambayo katika utekelezaji wa hiyo miradi. Na katika mradi huo tutapata kujengewa soko hilo la Mwanga, tutapata kujengewa pia karibu kilomita 17 au 18 za barabara hiyo ya kutoka Bangwe kwenda mpaka Burega na kwenda kuunganisha na mto Luiche na kuvuka barabara tena kwenda kuungana na ile barabara inayokwenda Dar es Salaam. Ni kweli kulikuwa na baadhi ya sonono kutoka kwa wafanyabiashara wa Mwanga. Ninaamini ni suala la kukosekana kwa uelewa tu, kwa sababu mimi binafsi nimeendelea kupokea simu nyingi sana kutoka kwa wananchi wakiwemo wafanyabiashara wenyewe ambao wamepongeza sana jitihada za serikali na upendeleo tuliopata wa kuingizwa kwenye awamu ya kwanza ya ujenzi wa soko hilo. Ambacho wafanyabiashara wengi walikuwa hawakifahamu ni kwamba kimsingi soko lile linajengwa hivyo mosi, kwanza ili liwe bora zaidi, liwe ni soko ambalo linaendelea kutangaza mkoa wa Kigoma kama kiunganisho cha biashara katika nchi hizi ambazo juzi hapa tulitoka kwenye mkutano wa Lake Tanganyika Business Summit ambao ulifanyika kwa mafanikio makubwa. Na kwa maana hiyo lazima pia tuwe wa kwanza kutengeneza mazingira ambayo yatafanya kweli tuweze kufanya biashara. Lakini la pili, hofu yao kubwa ilikuwa ni kama wakitolewa kama watarudi. Na mimi nimeendelea kuwahakikishia wananchi wa Kigoma na wafanyabiashara wa Mwanga na wafanyabiashara wengine ambao hawako Mwanga, maana soko linalokuja kwanza litawatosheleza wote walioko pale, lakini pia hata wale waliokuwa na hamu ya kufanya biashara eneo hilo lakini wamekwazwa kutokana na kukosekana kwa nafasi, nao pia watapata nafasi, kwa sababu itakuwa ni jengo ambalo tunategemea lije na uwezo hata wa mara mbili ya hivyo lilivyo kuwa accommodate wafanyabiashara, lakini pia kuwa na huduma zote za kisasa ambazo zinatakiwa, kuwe na vyoo, tuwe tunajua na huduma za zimamoto na huduma za kifedha na kila kitu ambacho kimsingi ukienda kwa maana ya sokoni unatoka pale umemaliza shida zako zote pasipo kulazimika kuhama kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wa Kigoma kwa mwitikio wao mzuri ambao kimsingi wamenionyesha mimi kwa kunipigia simu na kunipongeza pia kwa kupokea hilo wazo. Na mimi ninawapongeza pia kwa kuelewa, lakini pia kuwa supportive kuhusu huu mradi ambao unaenda kutuletea picha mpya kabisa, lakini pia unafungua fursa kubwa za biashara za ndani, lakini pia na za wale wenzetu wa nje ambao tuliwaalika huku kuja kuona mazingira ambayo tunayaandaa kwa ajili ya kufanya biashara katika hali ya kimataifa zaidi. Sasa tunaheshimiana sana kimihimili. Siwezi kusema kitu ambacho kinaendelea kule mahakamani, lakini nina imani unapoenda mahakamani kuna mambo mawili. Sisi tunaendelea na maandalizi kwa sababu isije ikafika mahali upande wetu ndio umeshinda, halafu bado mmeweka mikono nyuma, hamkujiandaa kwa chochote. Sio? Lakini ni imani yangu pia baada ya kuwaondoa hii shaka, nafikiri shaka yao kubwa mpaka iliwapelekea huko ni pamoja na kukosa uhakika wa kujua kama watakuwa accommodated kwenye hilo soko, kitu ambacho wale ambao wameongea na mimi nimewaeleza. Nitumie nafasi hii kuwaambia wafanyabiashara wa Mwanga, kipaumbele cha kwanza ni wafanyabiashara wa Mwanga waliopo ndio watakaopewa nafasi. Yaani watakaopewa wengine ni baada ya kuwa wale wote wametoshelezwa na zile space, ndio tutawaleta watu wengine kwa ajili ya kuongeza, kwa sababu kama nilivyosema nafasi zitakuwa ikiwezekana mara mbili ya hizo zilizopo sasa hivi za kufanyia biashara.
Masambilo Filipo, mfanyabiashara wa soko la Mwanga. Kuhusu uvunjaji wa soko ni vizuri tu, ni vizuri, ila changamoto iliyopo tu kwa sababu hatuna maandalizi sehemu ya kufanyia biashara haijakaa vizuri, ndio changamoto kubwa tulionayo. Lakini kuhusu maendeleo ya kuvunja soko sio mbaya, ingawa tutapata tabu kwa hizi siku mbili tatu tukijiandaa kuhama, hamna shida. Kwa baadaye tutazoea. Changamoto nilionayo Ni eneo nitakalolipata itakuwa dogo, ndio changamoto kubwa nilionayo.
Okay, wanasema wametengenezea, wametumishia stendi mpya, ni kweli, lakini wakumbuke hilo soko la stendi mpya ambalo unalisema leo tayari lina watu na yale makazi na yale maeneo washapewa watu. Sasa leo unanitoa mimi hapo unanipeleka kule, tayari watu wana mabanda yao, wana sehemu zao za biashara, mimi unaniweka katika hali gani? Ni jambo ambalo haliwezekani, nafasi hamna. Nafasi hamna. Ni wengi, nafasi hatuna. Tupo humu kama vile watoto ambao tumenyeshewa sio na mvua, tuseme hatujui tunapoelekea ni wapi, tunaenda wapi.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.